Penzi la Isha Mashauzi, Kushne Babu G limedondoka jamani.
Kushna Babu G limedondoka, penzi limevuja.
Jamani, hawa wanawake walikuwa wanamtongoza ule bwana wa Isha Mashauzi, bwana Mwaimu, wanamfuata DM, wengine wenye kwenda WhatsApp wanakwenda mama, wanajigaragaza.
Bwana Mwaimu.
Wanawake mjini msivyokuwa na haya, wanawake wanajitoa ufahamu.
Ndio.
Na voice note hapa naweza nikaicheza moja, umsikie mwanamke jinsi gani anavyojigaragaza.
Okay, cheze.
Jua sauti hii ni ya kwako bibia,
Basi tambua umejulikana.
umejipetisha petisha,
Dida napenda ya mambo bwana we.
Umejipetisha petisha mtoto wa kike. Mwanaume mwenye msimamo atasema siwezi kufanya kitu kama hicho kwa mke wangu.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Walikuwa wanakuona, mbona walikuwa hawakutaki? Leo uko na mtu fulani, leo ndo wanakuona we mtamu, wanakuona we mzuri.
Ndo wanaanza wanakuona kwamba wewe ndo yale sasa, kumbe wanakuja kujaribu, alafu wanakuja kusema dida kumbe ndo hivi.
Sasa achana nao uone jinsi gani wanawake hawakutaki tena.
Aya, sasa hivi si ndo Isha kabwaga.
Werariro riro, wanawake wa Dar es Salaam, msione vinaelea vimeundwa vina wenyewe. Sasa basi, kwanza mmoja ameanza kwa kutuma message.
Kwa hizo sasa hizo Isha naye zipataje?
Nani?
Isha.
Sasa Isha kipindi hichi hapa anachukua simu ya Mabango. Kabla Mabango sasa hajaanza kuiweka simu yake mbali, kuificha ficha.
Hajaanza kuificha ficha.
Sasa unaificha ya nini? Itoe shemeji yangu utaniwia radhi. Mkipatana mimi nitaingia chini ya meza, lakini mkielewana tutaendelea mbele. Lazima ukweli usemwe. Sasa mwanzo kabisa Mabango alikuwa na wajibu vizuri tu. Lakini kilichokuja kukwamisha, why sasa hivi simu yake inakuwa mbali?
Inakuwa imefichwa.
Mwanzo bibi alikuja for real.
Haya, soma wa kwanza. Huyo mwingine huyo wa maneno sasa.
For real. Sikiliza sasa, for real I love you please. I wish uwe mwanaume wangu. Mabango akamjibu, si unajua kuwa mimi na mwanaume wa mtu? Bibi hajakomea hapo, mwana Isaya akasema don't say that, unaniumiza. Namuonea sana wivu lile lidada, yani lile liisha lile lidada, lishangazi lile.
Yaani inaitwa lidada, lishangazi.
I beg, yani kama anaomba, kama hutojali unaweza kuja hapa kwenye apartment nilipofikia.
Naomba. Apartment yake.
Just tuongee tu na nikuone.
Yani huyo katoka kwenye apartment.
Ehe, nikuone. Bibi anajisasambua sasa.
Anaomboleza.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa mimi nachotaka kusema, wanaume mjifunze.
Bado dida haijani, bado ni twende kazi.
Ehe.
Mbona weka?
Vitu vilivyojiri sasa.
Baada sasa, baada ya kuandika ya wale.
Wakaona, yani huyu ni mmoja kati ya wale. Na
Sasa jamani, niwaambie dada zangu, au wewe utakavyosikia ndugu yangu unasema baba wewe una bebi wako, isikize sauti.
ya nani? Na bahati nzuri kataja na jina lake, maana sasa hivi tunakuumbua mchana kweupe.
Kataja na jina, sikilizeni wewe.
Mchana kweupe, msione watu wanaume zao. Macho yamekutoka kama unatunga uzi gizani.
Atasikiza pengine jamaa, pengine ndio zakuta mke wa mtu.
Unamtaka bwana wa mtu ili iwe nini? Haya sasa wameachana vipi?
Haya, muite tena bibi hapa anazungumza.
Msikie bibie.
Hi Mabango,
Oyo.
I'm Irene. Kama nilivyokuambia, I'm really sorry kama utajisikia vibaya, but I have to tell you this.
Mjisikie vibaya vipi tena?
Na ndio maana nilikuwa nataka tuonane for a dinner.
Kwa nina?
You can choose any place and I'll pay for it.
Isha, Vingereza unavyo?
You can choose.
So shida.
Ngoja, hujasikia hapa. Sikia hapa kidogo. Kama Isha ulipagi bili, mwenzako kasema analipa bili. Subiri kwanza. Amemwambia achoose kokote anakotaka.
Hi Mabango.
Hapo ambia you can choose.
Sikia alivyomuita kwanza. Ngoja.
Hi Mabango.
Hi Mabango,
Mabangongo.
I'm Irene.
Irene,
Kama nilivyokuambia, I'm really sorry kama utajisikia vibaya, but I have to tell you this. Na ndio maana nilikuwa nataka tuonane for a dinner.
Jina hiyo.
You can choose any place and I'll pay for it.
Atalipa.
So shida. Au labda you'll be uncomfortable. Unaweza ukaja kwenye apartment yangu Masaki nilipofikia.
Haya, Isha unakaa wapi?
But I really need to talk to you kabisa.
Jamani, haya mnasikia maneno haya?